Jairo, Jairo, wasio na makanisa, wasioenda kanisani leo wanaokoka na wanapona kabla hujaokoka. Jairo, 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 toka kwa dini. Jairo, dini haitakusaidia. Jairo, ulizika miaka mingi kwa dini. Jairo, mlifanya ibada ya wafu. Jairo, kwa Yesu hakuna ibada ya wafu. Yesu atakuja afufue mtoto wako. Jairo! Pastor Ezekiel, niko na pastor wangu ananitembelea, ataniombea. I've just come to see you. Am I worthy to be seen by anyone? Can't you look at me? Kutoka kwa kichwa mpaka miguu. Am I presentable? I wish the cameraman could zoom out. Out. Kuzoom out ni picha yangu yote. Huyu mtu ni mwembamba. Sina tumbo. Sina sura ya kupendeza. Nywele sina za ujana. Ninakaa kama scarecrow ambayo imevalisha mavazi. Kitu cha kushtua tumbili kwa shamba la mahindi. Lakini nimembeba Yesu Kristo anayepeana uhai kwa yeyote anayehitaji. I'm not presentable to anyone. Hata ungenipeleka kwenye show ya wanaume, wanawake wote wangenikataa. Angesema haka ka skeleton kanaenda kuoa nani? Lakini Yesu akanipa neno lake nilete kwako. Ninaamini hiyo ndio maana ananitumia. I have nothing to boast about. Sina kitu, sina hata nyumba mahali nimezaliwa, sina. Sina kitu. Hata hizi vitu vyote unavyoviona vimeandikwa jina la New Life. I believe I'm the poorest pastor in Kenya because I own nothing. I own nothing. Hii pete ambayo imeandikwa Sara Wanzu, hii ndio niko nayo. Hata hii handkerchief nimenunua juzi kwa supermarket, risiti yake ni New Life. Nilimwambia Yesu, ukinipa kipawa nitakuishia wewe. Nitahubiri bila kuangalia kando, bila kuangalia natoka na pesa ngapi kwenye madhabahu, sababu nimeamua sitaenda na pesa zako mahali popote. Kwa hivyo nakuhubiria kwa wivu wote. Jairo, sijakuja hapa kujenga New Life Branch. Nimekuja hapa Jairo, Yesu Kristo akuponye, arudishe uhai wa ndoa yako na kazi yako, watoto wako na nyumba yako na biashara yako.